Tarehe 29 mwezi wa 8 iliundwa kamati ambayo ilikuwa na wajumbe credible kabisa kutuchunguzia kidogo mwenendo wa namna ya usafirishaji wa mazao kutoka Tanzania kwenda nchini Uganda. Na hapo kuna vitu ambavyo vilibainika na ambavyo ndugu yangu kaimu meneja wa TRA ambaye pia ni in charge wa kuyaangalia mara kadhaa. Nafikiri kama mmeona taarifa iliyotolewa na RP siku chache za nyuma, ni taarifa iliyoonyesha kuna baadhi ya watu ambao waligundulika kuwa na nyaraka feki ambazo zinatumika kugonga mihuri kwa kushirikiana na maafisa wa kituo hiki cha forodha. Na RPC alimtaja pia mtu mmojawapo ambaye alionekana kumiliki mihuri mitatu ya bandia, na vyombo vya dola vinaendelea kumfanyia usaili vizuri, na moja kwa moja inaonekana anashirikiana na watumishi wenzetu wa hapa Mutukula. Na huyu bwana yeye sio Mtanzania, anafanya kazi ya uwakala wa forodha hapa kwetu, lakini alikiri pia kumiliki mihuri bandia, muhuri wa Mamlaka Mapato Tanzania aliokuwa anautumia kugonga nyaraka za kuvusha mazao aina ya maharage kutoka Tanzania kwenda Uganda. Nyaraka hiyo ilikamatwa na afisa wa mionzi, na wote hawa wengine wako mahali fulani na wamekiri kwamba mambo haya yapo kama ambavyo yanafanyika. Na watu ambao inatakiwa wafanyiwe usaili au wafanyiwe mahojiano ya kutosha, na ikiwezekana mamlaka zao ziweze kuwaondoa haraka sana, lakini mimi nitahusika kuwakamata wote hao ambao wametajwa hapa ili waende wakatoe vizuri maelezo. Ni Maandalio Simon wa idara ya kilimo, ndugu yetu Mzakiru Kachwamba wa idara ya kilimo, Anaclet Tadei idara ya kilimo, Faudhi Msafiri idara ya mionzi, Alois Matiku idara ya mionzi, George Adolf Sananga idara ya mionzi. Kwa hiyo hawa ndio kushawataja, ama mtajipeleka wenyewe ama tutaondoka wote leo hii ili mkaendelee kutoa ushahidi vizuri. Na kwa sababu nilikwisha kuja hapa nikaonya, sitarajii kwamba kuna kiumbe kingine kiko juu ya mamlaka ya katiba na kuna kiumbe kingine kitakuwa juu ya mamlaka ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia kamati ilihoji njia zinazotumika kuwapatia fedha hawa ndugu. Walieleza kuwa njia ya kwanza ni kumpatia muhusika mmoja mmoja mkononi, na njia ya pili ni kuweka chini ya kibox kinachokuwa karibu na miguu ya afisa anayehusika, na sio rahisi kwa mtu mwingine kuona na kujua kinachoendelea. Njia hizo hutumiwa sana. Na njia ya tatu, maafisa hao huteua watu maalum kuwapokelea fedha za rushwa wanaochukua fedha kwa niaba yao. Na kama mnaishi kwa kutumia historia, tambueni kwamba historia inapaswa iwe historia kama somo lilivyo. Lakini mkiendelea kuwa na utaratibu huu ambao mnataka kwenda nao, mjue kwamba wote tumekwenda shule. Na kama tumekwenda shule hatutasita kuumizana, hata kama utakuwa ni kijana wa aina gani. Kwa sababu kama sheria inasema ulipo mshahara, hauna sababu tena kuanza kuchukua mapato ya umma. Na wote watakaobainika beyond reasonable doubt watapelekwa mahakamani ili wakajibu kesi mbele ya vyombo vinginevyo.